Stori za jaba, stori za jaba. Tuna show, tunasema ukweli wa mtaa. Stori za jaba, stori za jaba. Tuko pamoja, youth wote wanajua. Stori za jaba. Stori za jaba. Stori za
Yo, noma sana, niite MC 254 ama ukipenda mtoto wa matano. Na tano na tano ni 10, au sio? Na niko na mwanangu hapa nampa tano, alafu inabaki tano. Na ndo mimi Stanley Matano, au sio? Na hapa niko ndani ya Bunge la Jaba, au sio? Na tuko wapi? One Way Chilling Spot. Na One Way Chilling Spot tunasema Youth for youth, au sio?
Youth for youth.
Na Kenya ni sisi, Kenya ni yetu. Na hapa tunapiga mazungumzo ambayo tunaenda kuzungumzia maswala kadha wa kadha, au sio? Na tunaenda kuzungumza vitu ambavyo kwamba vinatokea na vitu ambavyo vinakuhusu wewe, vinatuhusu sisi, au sio? Ama vipi wanangu?
Kabisa kabisa.
Kweli kweli kweli.
Au sio?
Kabisa.
Tunaenda tukupiga simple, tunaenda kupiga gumzo la kuhusiana na serikali sasa hivi maisha yanatupelekaje, au sio? Alafu tena tuangalie maswala ambayo kwamba yanaathiri jamii yetu moja kwa moja. Na vile vile pia tunaenda kupiga maswala ya sport wala Arsenal.
Halo.
Arsenal. Unaongelea Arsenal. Arsenal. Wale wa H2.
Wala Manchester.
Halo.
Sio?
Timu kubwa hiyo. Wewe.
Ah, Chelisa bana.
Na hili ndio bunge la Jaba, sio? So tunaenda kupiga hizo story, na kama kaa uwezidi kuwa nasi, na vile vile pia usisahau kusubscribe, kulike na kushare hii video, na vile vile pia tuweze kupata vijana wengine ambao kwamba tunaenda kuwahamasisha moja kwa moja. Lakini Bunge la Jaba, acha tuanze gumzo. Ama unasemaje?
Kweli kweli mkuu.
Youth for youth.
Mnaona tuanzie wapi?
Youth for youth.
Tunaweza anzia hata hapa tu.
Mnaona tuanzie wapi? Au sio? So tunaenda tu kuanza simple kabisa. Tunaanza kupiga tunazungumzia masuala serious, tunamalizia na zile story tu kama za sport na nini, na kwenye masuala ambayo kwamba yamejitokeza hivi karibuni, kwa sababu sisi ni mayouth, sisi ni vijana na bado tunapiga shughuli hapa na pale.
Au sio?
Juzi juzi kuna matamshi ambayo rais aliweza kutoa pale, haikuwa ya kwamba yalikuwa ni official, lakini alikuwa ameattend harusi fulani pale ya I think ilikuwa mtoto wa Mudavadi pale, na akasihi vijana kwamba kama uko na miaka 25 uweze kuoa. Na inasemekana kwamba siku hizi vijana hawaoi, ya kwamba inapelekea kwamba siku hizi ma single mother ni wengi sana. Na tunalaumiwa sisi vijana, sisi wanaume tunalaumiwa kwamba bwana hatuchukui majukumu, au sio?
Sana. Kweli. Kweli.
Tunaongeleaje hili swala? Si kama wanaume tuzungumze, tujadiliane, tujue tatizo liko wapi. Ni sisi, na kama ni sisi chanzo ni kitu gani? Nani wa kwanza kwenda?
Hapa hivi master.
Au sio?
Kweli. So hapa hivyo kwa majina ni Young Vizi. Tuko ndani ya One Way Chilling Spot. Kabisa hapa tuko fiti. Sasa tukikujia historia Orezo hapa, atasema tuoe. Tuoe manze na economy iko juu. Hatuwezi oa si mayouth manze. Inabidi tukae single. Tuchoke tuka jaba. Demu wangu wa kwanza ni jaba, siko ubaya. Lakini sasa kama mimi mwenyewe siwezi kula, mtoto wa mtu nakuja kumlisha nini? Atakuja kunikula. Ni ngori. Ama unaonaje mama?
Au sio?
Ama ni mimi pekee nateseka?
Kweli bro.
Mimi nateseka ama ni labda
Alafu ningependa pia tujue kama mtu ameongea point ya maana tunasema ni top shot.
Top shooter.
Alafu kama ameongea point unaona Z, tunasema ni top shot ama top shota, tunasema si top shot, si top shota.
zote. Si top shota.
Tunasemaje hiyo point?
Unasemaje hiyo? Ni top shota ama si top shota?
Mimi nitapinga.
Au sio?
Acha tuende upande
Siku
Mimi niko na
mwingine kule kikwambie.
zote.
objection kulingana na maoni ya wenzangu pale.
Msanii Vizra, Vizra Young Vizi.
Young Vizi naitwa Kizito Kaki ndani ya One Way.
Yeah man. Wagwan.
Vijana inafaa wawe mapema, ujihukumishe mapema, ulee mapema, kitambo unapoenda retire ushalea.
Kweli kweli.
Ni top shota, si top shota?
Top shota bado.
Top shota. Vijana wawe mapema, au sio?
Kweli kweli.
Au sio? Maoni mengine.
Maoni mengine hapo.
Aha. Ni aje wana One Way Chilling Spot.
Safi sana, safi sana.
Mimi kwa upande ya kwa maoni ya huyu mzee, mimi ningependa kusema hivi, pia sisi ni vijana na tumeoa, tuko na familia, na hauwezi sema tu ati majukumu ni ngumu ndio maana huwezi oa. Kama huwezi oa, labda uwe na sababu yako, lakini usiseme maisha ni ngumu huwezi oa. Kwa hivyo mimi kwa upande wa Mazungumzo ya rais kusema vijana waoe wakiwa na 25, mimi namuunga mkono.
Top shota, stop shota.
Aro aro. Aro.
Yes, sir.
Youth for youth. Youth for youth. Hapa hivi navyojulikana kavo Magereza. Nataka kujibu kuuliza huyu kakangu hapa hivi swali. Kwa hiyo haina shida bro man. Kazi pale hivi ndo shida. Juu ukiangalia msee kama mimi ni hustler, unacheki? Tuseme per day nimepiga tu hustle yangu nimepata 3 so. Sasa hiyo 3 so bro man nataka niweke rent na nidishi, unaona? Sasa pale hivi kejani nikiwa na mama, hiyo 3 so ituwezi kejani. Unacheki? So ka rais anataka tumari, mimi anipatie mboka ndamari. Ama mnasemaje majamaa? Tupatiwe mboka, si ndio? Tupatiwe mboka.
Stop shota, stop shota.
Cheki bro. Ukinipatia mboka mimi ndamari. Kumari haina shida. Youth for you? Youth for youth.
Okay, safi sana, safi sana. Labda kabla mtu mwingine aweze kuzungumza pale, unajua tukisema kwamba rais atupe kazi na unasema kwamba rais akupe kazi, ni kitu gani ambacho kwamba una feel rais anafaa kuempower vijana? Maanake ninachoamini ni kwamba hawezi kutafuta akupe kazi moja kwa moja. Ni njia gani ambayo una feel kwamba vijana anafaa kuempower vijana kwa maswala haya na haya? Ndo ukizungumzia wewe unazungumzia kama vijana.
Halo, halo, halo. Youth for youth. Youth for youth. Youth for youth. Tuko hapa hivi. Wacha nikwambie. Yeah. History ya kazi kwa baba, kwa Ruto. Yeah? Si ati tunamaanisha ati atupee kazi vile. Kazi ziko ya. Lakini yes, tumegraduate ya, lakini upati ile kazi. Ile kazi inaenda kwa wasee kadhaa.
Jamaa.
Siku hizi ni connection. Hadi wenye wako pale hivi wameconnectiwa, serikali ni akina nani? Wakale, si ndio? Saizi enda pale fulani utapata wakale wanaongea sana. Wakale watudhulumisha. Wakale watudhulumisha. Si uongo, si nini.
Okay, safi, maoni mazuri sana lakini ningependa kwanza kujaribu kurekebisha upepo pale. Unajua ukiongelea kwamba serikali ni ya Wakale, inaleta kidogo kama ukabila fulani. Unaona? Na haikai poa. Unaona? Ni kitu gani ambacho kwamba unatumia nini gani kumeasure kwamba unasema hii serikali ni ya Wakale?
Yeah, sawa. Mi pande yangu kumesha wa serikali ni ya Wakale. Mimi niko Mlolongo saa hii. Twende Mlolongo Weighbridge. Ulizie wafanyikazi pale hivi. Jibu yangu iko hapo.
Safi sana, safi sana.
Kazi wa Weighbridge. Ulizie wafanyikazi pale Kale. Pale Weighbridge. Utajua ni wa kabila gani.
Wafanyikazi wakiwa wafanyikazi pale Weighbridge ni Wakale, serikali ni Wakale. Top shota, stop shota. Top shota. Au sio? Tunaendelea. Mimi sina maoni zaidi, ni maoni yenu, au sio? Kuna maoni? Alright.
Mi hapa makaburi hapa ni kitu naweza sema ni aje. Cheki. Huyu mjamaa yenyewe si ati huyu mjamaa anasema ati tunadhulumiwa. Okay, tunadhulumiwa. Lakini hata msema ali amefika akasemaje wasee wa mari. Sasa unaambia kijana 25 amari, sawa? Atamari. Ametoka shule mwaka gani? Atalisha mtoi nini? Ama atalisha mama nini?
Utakuwa mwizi.
Alafu saa hii ameongea time mbaya juu ya nini buda? Sasa hii watu wamefunga shule. Wewe unataka kushikwa na kesi ya Difairo? Si utaoa mtoto wa shule. Sasa hii angeongea Januari kwa watu washarudi shule.
Stop shota, stop shota.
Kweli kweli sasa. Top shot.
Right, alright.
Oya.
Sawa, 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 sawa.
Wallahi kabisa.
Sawa. Acha tuzidi, au sio? Acha tuzidi. Tumezungumzia sana upande wa sisi kama vijana. Labda sisi vijana tukiangalia sasa upande wa madem sasa. Una feel kwamba hii generation ya sasa kuna ma wife materials. Wa kwanza ni nani?
Hapa iko hapa nyuma.
Mimi hapa.
Hapa nyuma
No, ama master kwanza.
Hapo nyuma iko.
Nyuma mtaki kuwakilisha.
Iza ni
Na tupeleke microphone huko.
Yo yo yo.
Microphone iko wapi?
Haya haya, hasa pa mojo, hasa pa pande one way chilling spot pale. Mimi naweza sema siku hizi yenyewe hata kumari ni investment ingine deadly bana. Sasa watu wa chuo ndio sasa wanaweza ingia box haraka. Unaona? Sasa hiyo prezo akisema kitu kaa hiyo ni kutuweka kwa mitego mayouth manuku, eh. Unacheki? Sasa hiyo mdenge mwenye alimaliza shule kitambo ndio hata ingie kwa hiyo sasa step akubali umari. Si utakuwa umetumia kichele ingine mrefu sana hapo. Ama nimedanganya wadau?
Au sio?
Na iko wapi hiyo kichele na gava imekazia ganji huko bana.
Yeah.
Kwanza hapo kwa opportunities naweza sema hata si eti kupatia vijana kazi. Afungue tu flow ya pesa.
Unaona pesa itembee kwa street vizuri.
Okay, alright.
Time ya campaign zi hutoka wapi zitembee hivyo? Si ndio?
Safi, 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 safi. Top shot, top shot. Top shot amegonga ndipo. Inamaanisha kwamba ndo ya modetu inahitaji mtaji fulani hivi, lazima uwe una hela. Acha tupeleke upande wangu wa kulia huku.
Tutarudi pale mahali ameuliza kuna wife material. Wife material wako. Ndoa inaumbwa mbinguni na ikuwa implemented on earth. Bora uko umejituma utapata wife material. Usipojituma, umejua kwa Kikuyu kuna msemo inasema you kiss so many frogs before you get the right one.
Okay, top shot, top shot. Wewe wife materials wapo hawapo?
Hapa. Hiyo naitwa Mesh hapa Chilling Spot. Sasa mimi nitaongelea side mbili ya vijana na wasichana. So nitaanza na sisi kama sisi vijana. Kitu ya kwanza ni unaangalia life saa hii ni ngumu. Naona. So sometimes unafika hata hauna chakula, unalala njaa. Sasa ukipiga hesabu, mimi mwenyewe nimeshinda kujihudumia, je nikioa utaendaje? Naona. Then nikirudi the other side ya wasichana, sasa hakuna wife material. Wife material ni wale mama zetu wale walikuwa wanavumilia kila hali. Sasa hii utaoa msichana akilala njaa ama utamwambia hana pesa, ataanza kukudharau. Unaona? Na ataenda atakuacha. Unaona?
Unasema mawaifu wako hapo kwa material labda ishone kitenge.
Yeah. Babu kwa sababu hapa eh. Unachikiniaje? It's all about the mentality. When it comes about ati design ati sijui gava itupatie kazi, hatutaki hizo makazi zao.
Au sio?
Hatutaki hizo makazi zao. Si ati ni kazi zao ndo zimetulia mpaka mahali tumefika. Watu wangapi hapa wameandikwa na serikali kutoka wazaliwe? Na mmeishi na mna survive. Si ati kazi zao tunataka. We just need opportunities whereby tunaweza ji develop. You know, hakuna tajiri mwenye amai kuwa ati sonko through employment peke yake. Hata huyo Ruto mwenyewe anasemanga yeye alianza kwa kuuza nini? Kwa hivyo yeye ni hustler, si ndio? Hustler mtapeli, sio? Tukienda kwa wife material, you only buy what you sell. Like wewe ukiwa mwizi, ngoje upate mtapeli, sawa? Ukiwa roho safi utapatana nao wako.
Safi sana, safi sana, safi sana. Nadhani imeeleweka, sio? Lakini cha msingi kwa wale ambao kwamba nimesikia tunahitaji, serikali inahitaji kuinvest zaidi kuweza kuempower boy child, si ndio? Alright.
Wamefocus kwa girl child
Wamefocus sana kwa girl child. Acha tumalizie hapo, na ameleta pia mada nyingine ya maana sana ya kwamba vijana wanajaribu labda kufungua biashara lakini inashindikana. Kati yetu hapa ndani ya One Way Chilling Spot, nani ambaye kwamba alijaribu kufungua biashara lakini kafeli, labda kwa sababu mtaji haukuwa unatosha, ama kwa sababu ya taxi, ama kwa sababu na sales hazikuwa?
Hapa hivyo.
Ndani? Yes sir.
Bana jo. Mimi nilikuwa na music load. Nilikuwa nawawekea mangoma, ma movies. Lakini hapo hapo bado unapata wananikujia makarao nini wanadai license. Sasa hiyo mimi najaza ngoma moja ya audio ni 5 bob. Video ni 10 bob. Mix ni 20. Per day unaweza ukataka 500, tena wao wanakuja hapo wanataka 3000.
Oh, kweli leo pesa.
Pesa ni kidogo lakini wanatupe. Sasa hii nimefunga hiyo base imefunga. Nimeuza hizo makompyuta.
Kwa sababu ya ushuru.
Hiyo ushuru tu.
Okay.
Unashikwa.
Kuna mwingine?
Hapa pia mimi nimejaribu mabizna kadhaa. Nimeikuwa na troli ya mayai pale. Na nilikuwa nishaongelea hiyo kitu ya kwanza nikisema kitu anafaa kudu kwanza ni kuacha pesa iflow kwa ground. So unapata ndio uko na biz, lakini pesa unaokota kwa siku haitoshi wewe utumie, alafu mwisho wa mwezi tena upate kitu ya kulipa hiyo rent ama uongeze stock ama nini. Wakiachilia pesa tu iflow. Mtaniambia tu 2026 hapa campaign inaenda kuanza. Mtaona hapa hivi mtakuwa mnapiga ma sales mbaya. Unaona ma sales inaenda, yani pesa inaenda kufunguka. Na hiyo pesa ndio tujui inakuwaga imefichwa hadi mwaka one year to campaign ama. Anatuzia sera na hizo ma design.
Okay. Kuna mwingine alishafungua biashara ikafeli? Hakuna, sio? Hakuna.
Naweza malizia pointi moja. Mimi nadai kuuliza Kwanza sana huko Mlolongo. Mimi naonaga makarao wana tax hadi base za jaba. Kwani wanakujianga chwani aje toro ya beza? Mimi sijaiona base inapeana toro. Ni si unauza kiauzi marufuku yoyote. Baesa wanaendeanga juu kuna zile mapombe zetu za chini ya kaunta huko, unaona zinakuwaga huko hivyo chini hapo ndio wewe
Unasema za chini ya counter.
Maraida matresia huko.
So usipotoa hii 50 bob wanafanya nini?
Unabebwa.
Unapatana sasa
Ukikosa kutoa chwani unabebwa. Alafu ama wanakuja na kubeba hiyo stock yote hapo kwa counter.
Watakuja wakubebea wakufungie na story gani?
Alafu sasa kuiendea stage bado unapata ni expe bado kuitoa huko stage, unaelewa? Wanabeba stock yote, wewe mwenyewe una license bado unajua bado hujafika bei, juu bado hauyuko bie. Sasa hiyo stock ikienda huko stage bado unapata kuitoa huko ni expe, heri tu uachie tu huko nda.
Wacha hata hivyo kaka, unaona sasa shida ingine ni aje? Au makarau kuna venye wako trained kukutocha mentally, ile uoga wanaweza kuuzia, unaweza wapea kila kitu. Yaani kuna venye wanaweza kuuzia uoga wakikuja, yani hata unaona yenyewe una license, lakini venye wanakuuzia uoga kenye watakufanyia kenye kita happen. Unajua una ile experience ya kudeal na hiyo uoga. Sasa umeuziwa uoga mpaka unaona yenyewe mimi sitaki kuenda huko manze, chukueni tu ama unaona. Ndio maana ule Mori amesema aliuza zile vitu zake juu hataki ile life ya kuwa pressure yani.
So kijana anawekwa uoga na na nini huku na kule.
Hiyo pressure sasa
Alright. Nadhani tutakuwa tushamalizia hapo. Labda tuende tu mbio mbio kwa sababu muda wetu pia, si ndio? Ningependa kuzungumzia maswala pia vile vile ya sisi kama vijana kama tunajihusisha na maswala ya serikali vile vile. Hasa uongozi. Unaona? Maana tuko na viongozi na sasa tunaingia kwenye mwaka ambao kutakuwa na shamra shamra za election kama vile mwenzetu alivyosema, si ndio? Lakini tutafanyaje maamuzi? Na yule kiongozi ambaye utakuwa unamchagua, je, unajua kazi zake ni gani? So ningependa tu labda niulize swali kama labda tunafahamu kuanzia tu chini kabisa, labda ni nani ambaye kwamba anaweza kutuelezea hapa kazi za MCA wetu ni gani? Kama sisi hapa Mlolongo tuko na MCA, kazi zake ni gani? Vitu gani ambavyo kwamba tuna feel kwamba MCA anafaa kuwajibikia?
Hapa Mlolongo tuko Syokimau Ward. MCA wetu ni Ndwiki. MCA Ndwiki wakati alikuwa anatafuta kiti cha MCA hapa, tulitembea na yeye na alituahidi mambo kadhaa kwa hii barabara.
sana
Mwanzo mimi nafanya kazi ya nduthi. Na tumekuwa tukizunguka naye hapa na ametuahidi kwa hii barabara atatushughulikia kutuundia. Na kutoka Ndwiki aingie amepotea, hajawahi onekana huku.
So
sisi wenyewe tulikaa chini na tukatafuta Ndwiki hadi kwa ofisi yake. Na ilikuwa mwezi wa pili, tarehe ni tarehe 8. Hiyo kitu ilikuwa hadi kwa news. Ndwiki tulienda tukamchukua kwa ofisi yake, tukamtembeza kutoka phase 3 mpaka Gossip kwa chief. Akikanyaga hiyo matope ambayo alisema anatengeneza na hajawahi tengeneza. Na kutokea hapa akasema anakuja kutufanyia kazi. Sasa mimi ningependa kuambia Ndwiki, najua ataona hii video ya ndani way chilling spot.
Lazima.
Sisi wale tulikuchagua tuko bado tunaishi Mlolongo. Na 2027 kuanzia next year najua utarudi kuomba kura. Utatupata tuko hapa tunakungojea.
Maya.
Swali ni tutakuuliza ni kile ulituahidi ulifanya?
Sawa. Na mimi swali langu lilikuwa ni tunazijua kazi za MCA ni gani? Kabla labda kazi ya MCA labda umesema mlimtembeza kwenye mabarabara. Kwa hiyo inamaanisha kwamba kujenga barabara ni mojawapo ya kazi za MCA.
Inawezekana kwa kujenga barabara ni kazi ya MCA kwa sababu wakati alikuwa anaingia kwa kiomba kura alituahidi kuwa yeye ana uwezo ya kufikia governor na serikali kuu. Na hakuja atuundie barabara. Na barabara moja ambayo alituahidi kuunda ni kutoka Gossip hadi Phase 3.
Oh, ni ahadi tu zile. Lakini ningependa kusikia kazi nyingine ya pili
Kazi ya MCA, kwa maoni yangu kazi ya MCA, yeye ndiye ako kwa ground, eh? Yeye ndiye anakutana na mwananchi mundu kwa mundu. Yeye ndiye anakutana na mwananchi live live, eh? Yeye ndiye anafaa kupeleka hoja yako ya kwanza. Yeye ndiye anafaa kufikisha mbele, aongee na MP, MP afikie governor. That is hierarchy kwa heshima, eh? Lakini Kenya hakuna hiyo design ya heshima, ni venye tunajuana. Wewe MCA unajua governor very fast, harakisha, enda ongea na yeye bwana. Amekuja, anaona ground, anatembea, anakuja, anawabembeleza. MCA ni kama mtu wa kijiji, councilor wa kitambo.
Hana tofauti hata na chief.
So umesema kazi yake ya kwanza ni gani?
Ni yeye ndiye anajua maneno yote kwa ground. Kazi yake ya kwanza ni kurepresent mwananchi mdogo.
Maneno.
Hapo ndo mahali point ya mwananchi mdogo anakuja.
Tumemwita MCA.
Mwananchi mdogo unaitwa member of county assembly.
Jamaa.
Huyu mwananchi mdogo representation yake, MCA the first person mwenye anafaa kutuma hoja yake ya kwanza.
Alright.
Anakuja kusikiliza ground, si ndio?
Kazi ya pili.
Hiyo ni kazi ya kwanza ya MCA, kusikiliza ground. Kazi ya pili ya MCA ni ku make sure huyo mwenye tulielect kama governor anatufanyia kazi. Asipotufanyia kazi MCA, county assembly ni ya nini? Impeachment motion inaingia mara moja bana.
Alright. Kuna zingine?
Ziko mingi sana bana.
Kama gani? Tupe, tupe, tupe. Ama kuna mtu anataka kuongezea?
Steve hapa. Steve hapa.
Steve?
Mpe huyu basi ongezee.
Wala kuna mtu ana labda anafaa kuongezea, maana tumepata.
Mimi ni kuuliza tu MCA aje kama natujengea soko hapa juu phase 3 na hii road inakaa hivi, gari gani itakuwa inaenda kumwaga mzigo pale na kukinyesha hadi?
Kweli?
Ajaribu tu kuangalia pande zote, hakuna venye utatujengea soko na road inakaa hivi.
Ndio maswali tunaangalia.
Okay.
Unaona hii mambo ya hii njia wase wamezungumzia hadi kutoka ile episode ya kwanza. Hii mambo ya njia ya MCA anafaa aangalie sana hiyo.
Inaeleweka, inaeleweka, inaeleweka. Ndio maana nimeleta mada ya kwamba je, tunafahamu kazi za MCA ni gani? Tuanzie hapo. Maanake labda wakati mwingine unaweza kuwa unalaumu kiongozi lakini si jukumu lake.
Kama venye umeambiwa hapa hivi kusikiza ground. Hiyo ndo the main.
Sasa ndio tunaenda polepole, tunaenda polepole. Si tu kama kufunzana, si ndio? Na lazima tumesema kwamba bunge la Jaba lisiwe tu bunge la Jaba, lakini liwe bunge ambalo litakuwa linahamasisha pia kijana mwingine pale pale nje, litujenge sisi, limjenge pia mwingine, si ndio?
Hapo kweli.
Inshallah.
Kwa hiyo wakati mwingi utapata vijana labda wanalaumu kiongozi na labda si majukumu yake, na kuna sheria, si ndio? Si kila mtu anajua katiba. Nani ashaigusa kitabu cha katiba hapo ama kukiona?
Uongo mbaya. Uongo mbaya, uongo mbaya.
The only article najuanga Wakenya wanajuanga sana ni article 37. Hiyo ndio unapata Mkenya anajua. Article 37.
Hata wajui nasemaje.
Of the new constitution.
Okay.
2010.
Sawa, so twende hivi. Masuala ya serikali yako na mpangilio, sawa? Maanake kiongozi akikwambia atakufanyia hivi, ako na uwezo ndio, kama ako nao mamlaka ya kufanya, sawa? Kwa hiyo ni jukumu letu kama vijana turudi tujifunze mambo kadha wa kadha, sawa? Kwa hiyo tumezungumzia kiongozi wa chini ambaye ni kiongozi anaitwa MCA, sawa? So MCA tumesema kuna kazi, amesema kuna anafaa kutu represent, sawa? Hiyo ni kutuwakilisha, si ndio?
Tuwakilisha
Yeye kwamba anatuwakilisha katika bunge
Mwananchi.
la county, sawa?
kaunti.
Aende akae na wabunge wengine kule, aseme watu wangu wa Mlolongo wanahitaji hili na hili na hii, zile sekta ambazo kwamba zinamuhusu.
Lakini unajua huyo hawezi enda kusema ati wananchi wangu wanasema, kaa kuji kwa wananchi wenyewe na hapatikani. Unaona?
Sasa ndo tunakuja polepole.
Huwezi enda kupeana mswada yenye hujaambiwa, sio vile unafikiria
Sasa ndo tunaenda polepole. Kazi ya pili ni gani? Legislation. Ya ambayo ni anatunga sheria, sawa? Yeye tukishampeleka kule bungeni, kazi yake ni kukaa na wabunge wengine watunge nini? Sheria. Sheria ambazo kwamba zitanufaa wananchi wake, sawa, wa county. Na kama kuna sheria ambayo inafinyilia pia wananchi, wanafaa kuifanya kitu inaitwa
kwa jimbo lake.
Amendment.
amendment, sawa? Kwa hiyo ndo kazi yao kuangalia sheria. Kuna nyingine? Public participation.
Ndio kusikiza ground hiyo.
Hiyo ni gani?
Usikiza ground hiyo.
Kusikiza ground.
Kusikiza ground.
Kusikiza ground. Hiyo kwanza ndo the main.
Sawa. Sasa kuna nyingine, lakini hiyo si kazi ya MCA as per the constitution. Lakini ya kazi
Function za MCA kwa function za nini, duties za county, yeye ndio public ana represent county on the ground on public participation.
sasa hiyo iko kwa representation, manake kama venye alisema hoja Lazima wafanye kitu inaitwa public participation, ndo wananchi muongee, ndo yeye achukue yale zile hoja yale masuala ambayo yameongelewa pale, sawa?
Hoja
So ni hiyo iko kwa representation. So ya tatu ni kitu inaitwa oversight. Sawa?
Kuangalia.
So uangalizi ya kwamba kama kuna mradi kama hii barabara inajengwa na county, sawa? Si pesa ya county imewekezwa, imeallocatiwa kwa kujenga barabara. Kama iko kwa wadi yake, kazi yake ni kuangalia, je, huu mradi unafanyika vizuri, sawa? Na inajengwa kulingana na standard ambayo inafaa mwananchi hapa atumie, sawa? Kwa hiyo ndo kazi ya hiyo ndo kazi yake.
Lakini niulize, wewe vile umesema ati oversight, anapaswa kuangalia mswada project fulani inafanywa, yeye anapaswa kuwa hapo hivyo angalia inafanywa kwa utaratibu wenye unafaa, kwa hadhi yenye inahitajika ama nini. Lakini hao viongozi tukianza tuongelee tu hiyo hawa ma MCA, tusiongelee watu wengine, tuseme tu issue ndogo tu ka hii barabara venye tulikuwa nasema. Unajua barabara ikitengenezwa, MCA ni anapaswa kuja kuangalia kani kukatwa na ile grenta. Huyu jamaa hizi zile degrees zinapaswa kwa barabara juu ya water cut-offs, sijui nini, unaona ku leveling. Unapata hata huyo MCA hiyo shughuli imeanza, hata huyo mtu hata hii kuja hata kuangalia inaendelea aje ama imefika wapi ama imeisha ama huyo mtu hapatikanangi. Huyo ata represent watu aje sasa?
Okay, ni vizuri sana, lakini kuna kitu inaitwa budget, eh? Na budget kila mwaka kuna budget ambayo kuna financial year kila mwaka kwamba fedha hizi zimepangiwa hii na hii, si ndio? Na kila mbunge pale katika county anapeleka malalamishi yake. Kwa hiyo kuna zile ile miradi ambayo inawekwa kipaumbele ya kwamba huu mradi utafanyika huu mwaka, hii budget ya mwaka 2025 2026, sawa? Kwa hiyo kama huu mradi, hii barabara haijatengewa fedha za kuweza kwamba itengenezwe, MCA hawezi kusaidia, hawezi kusaidia. Utamlaumu, lakini iko nje ya uwezo wake, unaelewa? Maanake lazima bajeti. Unataka kuongezea?
Point.
Lakini hebu nikurekebishe.
Kuna point niko nayo. Kuna point niko nayo, eh? You know me, I've realized, the problem is not even these people we call them MCAs or leaders. The problem is us.
Exactly.
Kitu moja, sisi ndio tuko na shida. Mtu anakuja ati anakupanga venye anataka, wewe unaenda kupanga mtu mwingine. Ah, tuchukue huyu mtu. Unataka represent mtu wako. You think that akifika huko atakuwa mtu wako. Yeah? Let me ask a question. Do you remember when this governor of Nairobi Mike Sonko akienda kuimpeachiwa? Hao watu waliamkaga, si ndio? Gachagua akienda kuimpeachiwa, hao watu waliamkanga. Eh? Kwa nini hawezi amkanga waseme ni aje tutengenezea watu shughuli fulani ya ABCD mapema, waamke waanze kutengenezea. Sasa sisi wenyewe tumeona hiyo mtaratara, mbona si wenyewe tunakuwa mafala? Tuseme ni aje tufagie hii squad yote, tuanze afresh. Let us start afresh, tuanze upya, tuanze upya.
Sawa, au ni maoni yake? Uko na maoni?
Mimi pia niko na maoni.
Yes.
Iko hivi, kitu ya kwanza ni one term ama si one term?
One term.
One term.
One term.
Tuongee story ya one term, si ndio? Kitu ya kwanza ni one term.
Saa 11 asubuhi kwanza.
Hao wanasiasa ni wajanja na msidanganywe. Hizi siku zinaendelea watawadanganya, wataingia na miradi. Usione hii inakam.
Sawa.
Tuangalie yenye tumepitia, usiangalie inakuja saa hizi. Mtadanganywa.
Ah, nice one, nice.
Ni vizuri.
Ukimalizia ndo tuende haraka haraka.
Yeah.
Labda ningependa tumalizie, sawa. Mimi nimependa point yake akisema kwamba shida ni sisi.
Shida ni sisi.
Number one, tupende tukatae, shida ni kwa sababu usipofahamu huyu kiongozi, kwa mfano amekuja kupiga kampeni, atakuahidi mengi, unaelewa, lakini labda anaongea vitu vingine hata havimuhusu, viko nje ya uwezo wake.
Shida ni sisi. Havimhusu.
That is number one. Number two, venye umeongelea financial year, maybe it's true hii barabara ina budget kila mwaka mamilioni yanawekezwa kwa hii barabara, lakini haitengenezwi. Sasa ndo nasema it's up to us, sisi kama wananchi tuwe tunajua kama unajua kila kitu, hiyo budget, hizo documents ziko kwa nini ya county, ziko open.
Sasa mimi nikuulize aje
Unaelewa?
Lakini
mzee, kama hiyo si ilifanyika hadi huyo MCA mwenye unatetea sali hadi alitembezwa
Sijatetea.
Vile tunasikia na mtetea.
Yeah.
Yeah.
Point yake inaelekea hapo.
Yaani
No, mimi siongele, mimi najaribu kidogo tu najaribu.
Okay, but okay, point of correction basi. You're being neutral. Okay, you're trying to be neutral, but sasa si tumesha take side. Alitembeza kutoka phase 3 hapa hivi akitembea kwa mpaka kwa chief mguu hapa hivi.
Mpaka kwa chief. Na akaokolewa na chief.
Hadi kama haikuweka kwa financial, si angeenda kusema hadi mliona kwa news guys. Si hata mfanye kitu. Lakini hata baada ya hapo nothing has, unaona
Nikitaka kuongezea hiyo story ya Bob, hiyo ni kumaanisha tunachagua watu hawako capable. Yaani hawana ile courage ya kuongea. Ni yule mtu amepata hiyo kazi, yeye akifika tu kwa ile parliament, yako anangoja masaa ya amekaa hapo, anangoja sitting allowance, anangoja mshahara, yeye hata haitoa mashida za wananchi venye wamemtuma.
Mlipe yako.
Hiyo ni mtu hawezi make shida ni sisi na agree hapo.
Haya. Kitu kingine pia
Kidogo tu
sisi wananchi hatuna shida yoyote, kwa sababu hata huyo jamaa kuja hapa tudanganye, kuna kwaga na timu mara mbili ama mara tatu, kwa sababu wewe ni mwanasiasa fulani umekuja na sera yako, huyu ni mwanasiasa fulani amekuja na sera yake. Sisi wananchi ama sisi watu ya hapa Mlolongo hatuwezi fuata MCA huyo mtu mmoja, sisi wote lazima kutakuwa na mwenye amefaulu kudanganya watu fulani na kuna mwenye atafaulu kudanganya watu fulani, na utakuja pata hii mrengo ingine iko na wasee wengi.
Sera. Yeah. Divided party. Kweli.
Na kwa ukweli hata ukiangalia tu ground venye kunaenda unaaminia kabisa huyu sasa ndio anakuja kuwa kiongozi we.
Kabisa. Ukweli amekafunga. Kabisa.
Na huyo mzee kiasi. Nyinyi mnaamka vizuri asubuhi, mnaenda mnatandika kura na mnatandikia mtu mwenye mnataka. Hii inaenda inapinduliwa, inakuja natangaza Muthende. Na sasa makosa yangu ilikuwa wapi? Wewe kwako sasa nikuulize. Mimi nilipiga kura vizuri. Na natangaza Muthende. Sasa
My friend.
Sawa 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 sawa.
My friend, nijibu hii swali ya Wamuthende.
Ulipiga kura vizuri na watangaza Muthende.
sasa
Sawa, tuko pamoja sio?
na sikupigia Muthende.
Tuko pamoja eh? Mi kile najaribu kufanya ni tunaongelea kuna kitu kinaitwa civic education eh? Tujifunze kuhusu masuala ya uongozi, sawa?
Kweli, kweli.
Mwananchi, hiyo ndio kitu ambacho serikali imejaribu kunyima mwananchi, unaona? Na kuna budget ambayo kama tuseme kupiga kura, unajua kuna uhamasisho wa mpigaji kura. Kabla wewe ndio upige kura, unafaa kuelimishwa kupiga kura, unaelewa? Lakini wanafanya
Uonyeshwe mahali ya kutik.
hawafanyi.
Unafaa kuonyeshwa mahali ya kutik.
Kwa hiyo hata masuala kama ya public participation, most of the time utapata public participation zinafanywa, wananchi mnaitwa, mnaimba barabara barabara, lakini ni nani ambaye aliangalia final document ya kuangalia kwamba hiyo barabara tumesema ni kweli imewekwa, unaelewa? So unaweza pata, kwa sababu sisi wananchi hatufuatilii, unaweza pata kile ambacho mnataka na mnaitisha sio kile kinaandikwa kwa karatasi, unaelewa? Kwa sababu hakuna mtu anafuatilia, unaelewa? So tunahitaji kutia bidii tujifunze kuhusu uongozi, ndo 2027 mwanasiasa asije akaja akakuhadaa ama akakulaghai na maneno. Ikifikia mahali anakuambia sera zake, unamwambia bwana, umeongea kweli, lakini unaona hiyo point ya nini hiyo si yako hapo na hapo umetetea box, unaelewa? Hiyo nayo si yako. Unaona? Juu hivyo ndo watu wanabebwa ufala, na washajua, wanasiasa washajua kile ambacho Wakenya wanapenda kusikia, unaona? Kwa hiyo mimi ningependa tu tuhamasishane kama bunge la Jaba, tuwe tunaelimishana na tujue hizi processes zote na tufuate tu kwa umakini na kwa utaratibu.
Kweli. Kweli.
Kuna mtu kuna swali?
Alafu kitu kingine nataka kuongezea ni makosa ingine si tunafanyanga kama wapiga kura sasa, si wananchi sasa. Tunaangalianga most of the time and most of the cases unapatanga unaangalia ile chama inawika sana, unaona? Ama ule leader anaitisha hiyo kiti na mwenye anatoa donge nono. Yaani unapata una get carried away na uzito ya mfuko.
Acha.
Sasa you end up making the wrong choice instead of kwa usiangalie chama. Hata kama mtu ako individual, ako nini, ako independent na ako capable, unachagua mtu atakaja kupea, hata kama ni hiyo rwabe, hata kama hiyo punch ama nini. Tuchague the right leader bila kuangalia ile kitu amekupea.
Ah, nice one.
Hiyo ndio
Ah, vizuri sana. Unaitwa nani ndugu yangu?
There is
Unaitwa nani?
Mimi ni Ilari.
Ilari.
Ilari ya.
Mpe nini Ilari? Wangapi Ilari akisimama MCA hapo atampigia kura? Hapa tu. Hapa
tunaweza kama ako na
Ilari Sawa, sawa.
Top shot.
Twende tu pole pole.
Youth for youth.
Ilari hapa, sawa. Ukisimama MCA, wangapi watampigia kura?
Mimi ndampea.
Sisi wote.
Sisi wote.
Exactly.
Swali yangu ni sera yake ni gani?
Kwa nini utampigia kura?
Sera yake ni gani? Ndio nimpigie kura. Ona.
Unaona?
Ona, kuna point moja umeongelea story ya public participation.
So,
Public participation we only have when we want to impeach the deputy president. Hiyo ndio tunakuwa na public participation. Hiyo wakati ingine hakuna public participation. Governor gani?
Asante. Okay. So mimi ningependa kuona chenye kimefanyika saa hii, alafu reflect na Wakenya. Sawa? Already muuliza nani atampigia Hillary na sote tumesema bora ni Hillary. Mimi nampa. Sawa?
Sera iko
Kwa sababu tunamjua, hata hujasikia huyu mtu ako na malengo gani anaweza fanya.
Kweli.
Sera gani?
Bora ni Hillary.
Bora ni Hillary, eh.
Sera kwanza bana.
Sera ni hii, ako kwa mtaa, tuko naye kwa ground. Sio wote.
Sasa wewe unafikiria juu huko nao mtaa akishapata hiyo mtakaa naye tu hapa.
Wewe Hillary, unaweza nihepa kweli? Unaweza nihepa kweli? Wewe ni mnoma.
Alright. Okay.
Simu moja tu Hillary.
So one way to you. For you. Ni top shota, top shota.
Top shota.
Siku zote.
Sasa hivi tumemaliza tu mazungumzo moja kwa moja pale ya kuhusiana na uongozi na tutazidi kuhamasishana ama kufunzana zaidi na zaidi. Labda tukimalizia tu tupige tu recap ya game kuliendaje weekend, watu wachangamke. Umesema hapa kuna Arsenal, hakuna
Arsenal.
Kidogo.
Hapa uliza wasee wa Chelsea wako, Man U wako. Sana sana ni Chelsea na Man U. Chelsea na Man U ndio wako hapa.
Arsenal.
Arsenal gani? Arsenal. Arsenal hakuna hapa.
Kidogo.
Arsenal.
I have a burning question. The right age ya kuoa ni gani? Right age ya kuoa ni gani?
Naweza kujibu hiyo swali kidogo. According to my views.
Mjibu.
Anajibu.
Na when tunaongelea history ya marriage, umeuliza the right age ya kumarry.
Ni gani?
Let me tell you, my friend, akili ziumakiwa differently. Tunaweza kuwa tuko my age mate, but niko na ile ujinga ama ile utoto. Sifikiri kama mtu amemature. So sidhani kaa ndio inapaswa kuwa na limit, lakini inategemea na maturity. Maturity ya akili yako.
Hapo
Mwingine.
Unajua kwa nini?
Hapo ni kama kwa viatu, kuna viatu size kubwa na viatu size ndogo.
Uko mature enough kwa kupima mtu, uone huyu mtu can she be a wife?
Yeah.
Anaweza kuwa mwanamke mzuri. Unajua kuna wengine wakukuja kuonja, waangalie venye situation iko, wakiona sio vile wanataka, wanasema hata utampata.
Nice one, nice one. Acha tupate nini jibu kutoka huko.
Umesema age ya kuoa. Mi kwa mimi yani hata mimi napanganga nikifika the age of 30 ndio nioe.
Kama ngapi?
30 years. Sasa niko 28.
Unajipatia 30.
Sasa niko 28.
Unajipatia 30.
So
So uko na mbili tu.
Bado mbili nioe.
Aya, reason yenye itafanya uoe.
Kwa ground.
Sasa reason by the age of 30 nafaa kuwa nimetafuta job permanent. Nimejipanga. Wajua wengine wanaoa hata na 25 juu ya Ruto anasema wase waoe na 25 juu kuna wengine wanalipwa poa, wamesoma, unacheki wako ile lucky. Wanalipwa poa.
Nikuulize swali.
Sawa.
Hiyo job permanent. How guaranteed are you kujua utapata hiyo job permanent?
After 2 years imebaki.
After 2 years hiyo permanent job.
Cheki.
Mimi jeshi ni ya Allah, mimi naaminingi Mungu.
Hatukatai.
Mimi naaminingi Mungu. Hata Yesu alianza ministry akiwa the age of 30. Enda usome historia ya Yesu, alianza ministry akiwa the age of 30.
Nice one, acha tuje hapa. Same question, unajibu swali.
Like niko tu na point kuongezea kwa venye nimesikia akisema. Unajua kulingana venye nimesikia akiongea, like to him kwa like marriage ni kitu kingine tofauti, like ni kama marriage ni kitu tofauti kwa kila mtu. That's why marriage mimi sioni kama inaweza kuwa na ile the right age ya kumarry. Yeah.
Sawa kidogo tu. So mimi kipande wangu kabla ukuje, mi naweza sema kitu kimoja. Kwa marriage kuna tofauti ya mke na mume. Mi wanasema mume anafaa kuwa kama kuna experience ya maisha na uchumba, unaelewa? Yaani wewe komaa kuhusu we tendo kuliwa fair, unaona date venye utadate huku nje. Ukiingia kwa marriage umekomaa, uko na experience ya kuhandle wanawake, unaelewa?
Na uko na experience yako.
Umepitia wanawake tofauti tofauti.
Kadhaa, eh.
Yaani lazima ukapitie.
Kwa mwanamke anafaa kuingia kwa ndoa kama hana experience.
Ya wanaume. Sawa, ndo aingie, ndo akishaingia kwa marriage, wewe ndo utamfunza maana uko na experience.
So hiyo ni according to you ama that's how it's supposed to be?
Na mimi niko na swali. Niko na swali kwako. Sasa wewe unatarajia kuoa ukiwa na 30 years. Ukiwa na 30 years unataka kuoa msichana mwenye ako na miaka ngapi?
25. Msichana wangu akuwe 25, mimi nikuwe 30 years.
Maoni yake, ni maoni yake. Hapa kuna pingamizi.
Mimi niko na jibu ya kaka hapa. Sasa mimi naweza sema umri ya kuoa, we mradi we uko na ID na uko sawa. Kiwewe, bora uko sawa. Bora uko sawa, hakuna mtu anakunyima kuoa. We oa.
Bora sio mwanafunzi.
Bora sio mwanafunzi.
Niko na kitu ya kujazia, niko na kitu ya kujazia manze kwa hiyo, niko na kitu ya kujazia kwa hiyo story ya marriage eh.
Tukimalizia.
Tukimalizia eh. Unacheki ni aje kuoa it's a matter of like a self personal choice eh. Kuna tofauti ya kuoa na kukalishana na mtu. Sawa? It's up to you to decide. Unataka kukalishana na mtu ama unataka kuoa? Alafu unajua ni aje, usipende usherati sana. Hiyo usherati inaweza kumaliza kabla hata uenjoy kuona watoto wako.
Stop shota, stop shota.
Mnacheki ni aje? Mnacheki ni aje?
Moja huku, moja huku.
Mic pale.
Hata mimi niko acha nijibu kwanza huyu. Mimi naweza kuambia kitu ya kwanza inafaa ufanye raha umalize. Naona ufanye kila kitu usikie sasa nimeridhika.
Kwa mwanamume ama kwa mwanamke?
Kwa mwanaume sasa. Nimeridhika, alafu na macho pia imeona imetosheka. Unaona? Alafu sasa na uangalie, uombe Mungu yani akupee mke mwema. Ndio sometimes unaweza jipeana useme sasa acha nioe nitulie, na utapata mke sasa naye upate mke aanze kukusumbua, anatembea nje nini nini, na hiyo ndio haitakaa.
So ndio ni spiritual.
Yeah, in spiritual.
Stop shot, stop shot.
Sasa hivi wasichana unapata wako na watoto.
Acha tusikie Mabri. Acha tusikie Mabri.
Ndakosaje kupenda usherati na anaitwa Brayo? Anyway, hiyo si swali. Kevo tunajua like usherati tumewekelewa na tuko innocent. Anyway, swali yangu ni simple. Tuseme saa hii either umeoa, umefanikiwa umeoa at hiyo 25, si ndio? Ama pia mnakalishana. We kulingana na wewe una feel ni haki, dem amekukosea, wafaa umpunish kwa makofi, una get. Juu of late kuna hizi issues za watu kuuana, una get. Kwa ndoa. Hizi GBV cases ziko, wewe una feel ni hatua gani wewe kama mwanaume dem wako akikukosea? I feel kumtandika ni haki ama pia wewe una feel aje dem wako akikupiga uko nayo courage ya kukama hapo utuambie ati mama alinitwanga.
Sasa niulize, kama mnasema ukiwa na bibi na amekukosea si haki wewe kumpiga, ni haki ni gani?
Una get? Sasa ni hivyo ndo tunataka tujue sasa. Wewe unaona haki ni gani?
Sasa mmesema haki si kumpiga.
No, tunauliza
Mimi kwa upande wangu. Mimi sasa kwa upande wangu.
Cheki.
Mimi kwa upande wangu.
Mamalu.
Acha niongee. Acha niongee. Kwa upande wangu, mimi bibi ni yangu na tabia ni yake. Na kwa sababu mimi ni mkubwa kwake juu nimemuoa akiwa mdogo, na umesema vizuri bibi inafaa uoe kama hajajua mambo mengi, huku ndiye ameingia ikiwa anajua. Wewe ndiye inafaa umfunze maisha. Si ndio? Kwa hivyo pesa zingine kupiga bibi pia tu kofi si mbaya. Kuna vitu vingine.
Cheki, heli bro.
Kuna vitu vingine
Cheki, unafaa kutoa makosa.
Kofi tu.
Haya, haya.
Ni maoni yangu.
Ni maoni yake. Ni maoni yake.
Umesema msiniulize maoni yangu.
Cheki.
Hiyo ni kwangu.
Hiyo imemaliza. Hiyo iko sawa. Kofi moja si mbaya. Lakini cheki.
Unamshtua kidogo kwa sababu usipomshtua.
Haya, acha tu.
Sawa. Kofi moja.
Umesema top shot, stop shot.
Top shot hiyo.
Okay.
Kofi moja ina makosa. Si ni sawa. Shida ni upige ngumi, lakini kofi haina no.
Hata kidevu inatembea.
Lakini before cheki, before mfikishane hapo, mwanze kupigana, si ni heri uambie yule mama, wewe iko wapi?
Hata mangumi zinatembeanga.
Mimi nimetosheka na wewe. Wewe rudi tu kejani kwa hivyo umangao kisha atarudi mtaani.
Kuna maoni huku? Kuna maoni? Okay, acha tuende huku.
Sababu kitu naweza ambia mayouth, cheki. Hapa najua okay tunaongelea story ya marriage, lakini Niko sure hata wenye wameoa hapa labda ni watatu ama wanne. Mimi naongea hivyo juu mimi niko kwa marriage sasa 9 years. Nilioa nikiwa 19. Sasa niko 28. Sawa.
Shota, top shota.
Hata mimi huitwa baba ya watoto wengi. Sasa cheki. Okay, the more unakaa na huyu mtu, hakuna mtu utakuwa unaenda kumwomba advice ati yeye cheki tumekosana na bibi. Kwani plot mzima atajua uko na bibi mnapigananga? Unafaa kujua venye utasolve hiyo issue ukiwa kwako, si kelele kwa plot.
Na ile
Unaona? Sasa the more unakaa, the more unakaa.
Top shota.
Kuna mwingine?
Mimi niko hapa. Kitu ya kwanza mimi nauliza huyu jamaa swali. Najua sasa wanawake watoshani nguvu. Je, ukioa bibi anakushinda nguvu, utakuwa unamchapa?
Sasa unajua hata saa zingine.
Hiyo ni kali hiyo na.
Sasa wewe kama umeoa bibi amekushinda nguvu. Kama umeoa bibi amekushinda nguvu. Ukiona ako juu sana nimefika ile kiwango kupigana, wewe umeria. Ondokea. Toka mbio. Sasa na alienda kwa bibi mkubwa kumshinda kwa nini? Unakimbia kwa sababu na sasa kama amekulemea wewe umeenda kwa Jet Li, umeenda kwa Conjestina. Umeoa Conjestina, umeoa kwa nyumba. Wewe mwenyewe unajua hata kurusha hiyo ngumi huwezi. Sasa hata
Oya, Sawa, sasa acha nimalizie. Namalizia.
Kwanza Vitabu zote vitakatifu haziruhusu kuoa mtu mwenye amekushidi umri.
Nimalizie.
Hajasema umri, amesema nguvu.
Sikiza. Umri. Kama wewe ni mwanaume, kama wewe ni mume, umeoa mke mwenye amekuzidi umri, hiyo ndoa ishalaniwa tayari. Hiyo ndoa haitadumu.
Okay, maoni yake malizia.
Wacha nikwambie kuna kabila zingine, for example umeoa Mumeru ama umeoa Mukisii ama umeoa Muteso, hata akiwa mdogo na unamshinda anakutandika mbaya sana.
Lakini kaka,
Nikijibu sawa. Sawa, mimi acha nikujibu sasa. Kama mimi sasa nikiwa na uwezo, kitu ya kwanza nikiona bibi ananikosea kosea, siwezi mchapa na mpromote, anakuwa bibi mkuu, anakuwa bibi mkubwa, na bibi mdogo, atapunguza kiburi.
Top shota. Alafu mimi niko na point kwa point huyo amesema. Lakini unajua ukisema ati hiyo ndoa yenye ati mwanamke amemzidi mwanaume kwa umri imelaniwa. Lakini pia hapa hivi lately tumeona ndoa kama hizo zenye ziko successful mpaka unasema na unatamani hiyo Patelo na Dia hapa, unaona Guardian Angel pale. Ni vitu ziko success bahati, unaona eh.
Hizo ni ndoa tu.
Age is just a number. Age is just a number. Age is just a number. Hata wewe birth certificate unatumia hata hujui kama ni original, hujui kama ndio miaka yako. Acha bana kutupanga. Hiyo ni tulipata. Aliipata tu.
Nadhani sisi hapa wote we are so religious. Si ndio? Kuna Wakristo, kuna Waislamu. Vitabu vitakatifu vinasema nini? Usioe mtu amezidi umri.
Lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alioa Khadija ambaye alikuwa ni ana umri wa miaka 45, yake miaka 20.
utakuwa
Acha kutupanga bana. Tufungulie hiyo verse pia wewe.
Bible inasema, Biblia inasema ukilala na mke mwenye amekuzidi umri ni kama umelala na mamako.
Mimi nataka hiyo verse. Book gani? Chapter gani?
Kwa New Testament.
Book gani? Chapter gani? Give me, usinidanganye.
Kuja na evidence.
Sana kwa mambo ya
Inshallah wa comment.
Our time is up. Lakini ningependa tu for now pale vile vile pia ambaye anatazama hii video aweze kudondosha pale comment, ni discussion gani ambapo kwamba ungependa kuchangia pale kwa comment, ama una feel maoni yako ni gani? Wewe tuambie tu kwa comment, ama una feel kwamba ni nini tunafaa kuzungumzia next episode ya Bunge la Jaba. Na hii ni One Way Chilling Spot, na hapa One Way Chilling Spot tunasema One Way Chilling Spot.
Youth for youth. Youth for youth, top shooter.
To the genje.